Imetolewa leo Ijumaa katika bunge la kaunti ya Nairobi baada ya Spika Ken Ngondi kutangaza kuwa kamati maalum itaundwa ili kutambua na kuchambua na kuyasikiza maoni ya Wakenya katika mkataba baina ya kaunti ya Nairobi na serikali kuu. Kamati hiyo ambayo itaongozwa na Spika Ngondi inatarajiwa kuwasilisha ripoti yake bungeni baada ya siku 11 kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Stanley Nyaringita.
Kamati maalum inatarajiwa kuteuliwa katika bunge la kaunti ya Nairobi ili kuweka wazi mkataba baina ya kaunti hiyo na serikali kuu. Hii ni kulingana na spika wa bunge hilo Ken Ngondi. Kamati hiyo maalum itaongozwa na spika, huku kiongozi wa wengi bungeni akiwa naibu mwenyekiti. Aidha, wanachama wengine katika kamati hii ni ikiwemo wawakilishi wadi 10 kutoka chama cha UDA, wawakilishi wadi 9 kutoka ODM, kiongozi wa wachache bungeni, naibu spika, baadhi ya wawakilishi wadi ambao hawajihusishi na chama pamoja na wanachama wawili kutoka jopo la ofisi ya spika. Baada ya wawakilishi wadi kupitisha kamati hii maalum, itatarajiwa kuchambua mkataba huo kikamilifu ili kuelewa athari zake, kuelezea kazi ya bunge la kaunti katika mchakato wa kupitisha mkataba huo, kueleza jinsi mkataba huo utaathiri bajeti ya mwaka 2025 na 26 na mwaka 2026 na 27. Vilevile itatakiwa kutangamana na wakazi wa Nairobi ili ipate maoni yao na kisha itawasilisha ripoti yake kwenye bunge baada ya siku 11.
To direct that upon appointment by the Assembly Ad hoc Committee shall convene immediately in my office to commence its business in accordance with the foregoing terms of reference. The clerk is hereby further directed to immediately constitute and provide a dedicated secretariat to the ad hoc committee.
Hata hivyo, hisia kinzani ziliibuka bungeni leo Ijumaa kuhusu kamati hii maalum, huku wawakilishi wadi wengine wakitaja kuwa kamati za kawaida za bunge zinapaswa kuachiwa kazi ya kuchambua mkataba huo.
Have the risk that every time we have an agreement like this and we bring an ad hoc committee in the house and is chaired by the speaker, the speaker is the custodian of the fair process. The speaker is also the impartial referee. I wonder how the speaker is going to chair this process and not look bad on the president.
The members who have been seconded to this committee actually come from all those committees.
As the vice chair, the speaker said, we are constituting immediately so that the adverts should go out there for public participation within 7 days. And also tell our people to come out and speak the truth. There is no deed of transfer.
Jumanne, Rais William Ruto aliwasihi wawakilishi wadi kuhakikisha mkataba umepitishwa ili uwafaidi wakazi wa Nairobi. Stanley Nyaringita, TV47.